إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض والكافرين ما في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل طاعة وقول معروف.
فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم.
فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم.
حسبك. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
Naomba urudie.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير.
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كريم. إنا نحن
وأسروا قولكم أو اجهروا به.
وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Ndio mshiriki wetu wa mwisho katika mashindano yetu ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi bini'amatihi tatimu salihat. Tunamshukuru Allah kwa kumaliza jambo letu kwa salama. Wote tushukuru kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hawa ni wasomaji wa leo. Kesho insha Allah kwa wingi tukutane katika ukumbi wa DYCC Chang'ombe ili tulimalize hili jambo la kheri kwa wingi. Shima alaikum, mwambiane kila mwenye jirani yake basi amwambie afike kesho katika ukumbi wa DYCC ili kuliwasilisha hili jambo kwa salama. Alhamdulillah, tulimalize wote kwa pamoja insha Allah. Ni nasaha fupi tu kwa wasomaji waliosoma leo. Alhamdulillah, wamesoma kwa vizuri, alhamdulillah. Allah awalipe kila la kheri, Allah awalipe mazuri ya dunia, awalipe mazuri ya akhera, pia wakinge na moto wa Jahannam kutokana na hili jambo la kuisoma Qur'an kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nasaha kidogo, sifa njema zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu Allah aliyetukuka, Mola wa viumbe vyote. Sifa, sala na salam zimwendee mwokozi wa umma mtukufu wa darja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na jamaa zake, wake zake, vizazi vyake na wote waliomfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Hakika kujipamba na tabia njema na adabu nzuri ni jambo la lazima katika maisha ya mwanadamu yoyote, hususan akiwa ni Muislamu. Muislamu ambaye ameihifadhi Qur'ani ama anahifadhi Qur'ani tukufu, kujipamba na tabia njema katika maisha yake ni jambo lenye kusisitizwa zaidi. Muislamu ni vyema kuwa na tabia njema, lakini yule aliyohifadhi Qur'ani ama anaihifadhi Qur'ani, kuwa na tabia njema ni jambo ambalo linasisitizwa zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule ambaye ameihifadhi Qur'ani tukufu. Hii inatokana na ukweli kwamba tabia njema ndizo zitakazompelekea mtu yule aliyehifadhi Qur'ani tukufu kufikia kwenye kilele ambacho alichoandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuhifadhi kwake. Miongoni mwa mambo muhimu au mambo matukufu aliyoandaliwa kwa kuhifadhi Qur'ani ni kuwa na nafasi maalum mbele ya Allah aliyetukuka. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik, Allah amridhie, inna lillahi azza wa jalla ahlina minan nas qila ya rasul Allah wa man hum qala ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuh, rawahu Abu Daud. Hakika Allah aliyetukuka ana watu wake maalum. Akaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni akina nani hao watu wa Allah waliokuwa maalum? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu wa Allah ni watu wa Qur'an, ndio watu maalum mbele ya Allah aliyetukuka. Yaliyomo na yatokanayo na hadithi hii, hakika mtu aliyehifadhi Qur'ani tukufu ana nafasi maalum mbele ya Allah aliyetukuka na ametukuzwa zaidi kuliko watu wengine. Mama zangu wa katika imani, mtu ambaye ameihifadhi Qur'an ana nafasi maalum mbele ya Allah kulikoni mtu mwingine ambaye hakuihifadhi Qur'an ama haisomi Qur'an. Si kuhifadhi tu, pamoja na kuisoma pia utakuwa na nafasi maalum mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama zangu, tufanye hima na tusichoke na tusome kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate hii daraja ya kuwa watu maalum mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hafidh ili apate utukufu na umaalumu aliyoutangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima kwanza amfuate yeye, amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kujipamba kwa tabia njema na mafundisho, na amfanye yeye Mtume Muhammad kuwa ni kiigizo chake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye tabia njema, alikuwa ni mkarimu, alikuwa ni mwenye haya, mnyenyekevu. Nasi pia mahafidh tunatakiwa tujipambe na tabia hizo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika watu wenye utukufu mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale waliokisoma na kukihifadhi kitabu chake, wakashikamana na mafundisho yake, wakajiepusha na makatazo yake, huku wakijipamba kwa tabia njema zilizofundishwa ndani ya Qur'ani tukufu, wakitaraji kupata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usihifadhi kwa ajili ya kupata zawadi, mama yangu wa Kiislamu. Tuhifadhi kwa ajili ya Allah, tutapata malipo mazuri kwa ajili ya kukihifadhi kwetu hicho kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuiishi Qur'an, tuifanye Qur'ani ndiyo nguo yetu, ili tunafanya hivyo si kwa ajili ya watu wakuone, yule kahifadhi juzu 30, lakini kumbe hasomi kwa ajili ya Allah, anasoma ili watu wamuone kweli amehifadhi Qur'ani. La, tutakuwa lakini umehifadhi Qur'ani, una tabia ambazo hazifanani na Qur'ani. Inabidi lazima tujipambe Qur'ani, yanayokatazwa ndani ya Qur'ani basi tuachane nayo na tufate ambayo Allah anaoyapenda, mambo mazuri, mambo ya kheri, tuwe karimu, tuachane na husda. Yaani mtu amehifadhi Qur'an lakini anakuwa na ubaya na jirani yake, anamwekea kinyongo. Tusifanye hivyo. Ndugu yake, ndugu wa damu, anakuwa hana imani naye. Basi tunatakiwa unaosoma Qur'ani usiwe kama mtu ambaye hukusoma Qur'ani. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, Allah anasema. Au ni uongo? Aliyekuwa amesoma na ambaye hakusoma hawezi wakawa sawa. Kwa hiyo lazima tubadilike sisi tuliosoma Qur'an, lazima tujipambe na sifa ambazo zinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazingatio, inatakikana kwa mtu aliyehifadhi kitabu kitukufu cha Allah atambue kwamba asipojipamba kwa tabia njema na akapuuza adabu nzuri zilizofundishwa na Qur'ani tukufu, ni kuikosea adabu Qur'ani tukufu, na si hivyo tu, bali ni kujiweka mbali na Qur'ani aliyoihifadhi. Ewe hafidh, jipambe na tabia njema upate darja na utukufu aliyokuandalia Allah kwa ajili ya watu waliohifadhi Qur'an. Allah, watu waliohifadhi Qur'an nimesema wana nafasi maalum mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo inatakiwa tuilinde Qur'ani ambayo tumeihifadhi, tusiichezee na ujihisi kama mimi nimebeba kitu kizito ndani ya mwili wangu. Usijione mtu wa kawaida, kwa sababu wapo wengi wanaihitaji hiyo, lakini Allah hajawapa. Hii Qur'ani umerithishwa wewe kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima tujichunge sisi kina mama, tuihifadhi Qur'ani, tuilinde kwa kuwafundisha wenzetu, kwa kuwafundisha watoto wetu. Usihifadhi wewe tu, muhimize na mtoto wako pia isome Qur'an. Eka muda wako maalum kabisa kwa ajili ya kuwa na watoto wako baada ya maghrib. Unakaa na watoto wako kwa ajili ya kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndo kuiishi Qur'an. Sio unaisoma wewe lakini mtoto wako unamwacha anatizama TV. Picha zote ambazo ziko katika TV yeye anazijua. Sijui kuna nani, sijui kuna nani. Tumetekwa Waislamu kutokana na hizi tamthilia ambazo tunazozitizama. Tujalie basi na watoto wetu tuwahimize kuisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafikie kama sisi tulipofikia. Allah Tujalie kila la kheri na atupe wepesi kutokana na hilo. Baada ya hayo haya, na baada ya hayo machache, naomba kama labda kutakuwa nimeteleza sehemu, naomba kwanza nisame kutokana na udhaifu wangu wa kibinadamu. Pia na tunaomba kidogo tufanye dua kidogo kwa ajili ya mwenzetu, tumfanyie ikhlasi huyo mwenzetu aliyefiwa na mume wake, tupate ikhlasi angalau tatu. Allah amsamehe madhambi yake huyo maiti wake, pia ampokee kwa mikono ya malaika iliyokuwa salama kabisa. Tunaomba tu kwa pamoja tusome ikhlasi tatu zimfikie huyo pamoja na maiti wetu wote, Allah awasamehe. Al-Fatiha. Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rahmanir rahim. Ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallam. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kuna yote ambaye atamalizia dua? Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Tuifanye hii dua kwa ajili ya watoto wetu. Allah waongoze pamoja nasi. Watoto wetu wana hali mbaya, Allah waongoze katika njia ambayo ni sahihi kabisa. Tutasoma kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi.
Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. La hawla wala quwwata illa billah, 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 la hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa.